Sana, dakika zisizozidi 20.
Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa sana mawaziri, wabunge wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na mimi kwanza nianze kwa kushukuru Mheshimiwa Spika kwa sababu mwanzo nilikuwa natoa salamu za jumla za kamati, lakini sasa nimepata nafasi ya kutoa maazimio au majumuisho. Naomba nikushukuru wewe binafsi kama walivyotangulia wenzangu kusema kwa kunipa nafasi na mimi kuwa mmoja kati ya wajumbe wa kamati hii ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo. Kwa hakika sio tu kwamba nimeendelea kujifunza kama mwanasheria, lakini pia imenipa nafasi ya kuendelea kujua Tanzania na sheria ambazo zinaendelea kuhitaji marekebisho au uangalizi wa karibu. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, natambua kwamba michango iliyotolewa na wabunge mbalimbali, wabunge 14, lakini pamoja na hao pia ameongea Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulika na sera, vijana na walemavu, ameeleza naye katika hayo mambo yake. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwa kukubali kuchukua yale yote yaliyopendekezwa na kamati yetu na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini kwa umuhimu zaidi ni washukuru pia wachangiaji wote kwa michango yao mizuri iliyolenga kuboresha taarifa yetu na kuifanya taarifa hii sasa iwe taarifa ya kibunge, iwe na sifa za kuitwa taarifa ya kibunge, lakini pia iwe taarifa ambayo inatosha katika maudhui yake. Mheshimiwa Spika, baadhi ya mambo ambayo yameelezwa na mimi napenda niyasisitizie, ambayo kwangu kama mtoa hoja ni vyema nikayapazia sauti ili serikali iweze kuyachukua katika uzito wake. Jambo kubwa ambalo tumelizungumza ndani ya kamati, lakini pia kutoka kwenye michango ya wajumbe wa bunge lako, ni juu ya huu mtazamo ambao upo wa baadhi ya watu kutunga sheria ambazo zimekuwa kandamizi sana. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Attorney General, ni ukweli kwamba haya mnaenda kuyafanyia kazi, lakini kiukweli sheria zetu bado haziendelei kufurahisha watu wengi, na hivyo kwenu nyinyi kuchukua na kwenda kuwafanyia kazi ni jambo la msingi sana. Kwa mfano, yameibuka hoja hapa ya ile ya bajaji ya kutozwa mpaka shilingi 200,000 kwa faini kwa ajili ya wrong parking. Mheshimiwa Waziri mhusika, ningeomba utoe maelekezo kwa halmashauri zako, na ikiwezekana utaratibu mzuri uwekwe, ikiwezekana kwamba sheria hizi kabla hazijaanza kufanya kazi basi bunge hili liweze kuzipitia, tofauti na sasa ambazo zinafanya kazi kwanza alafu baadaye ndio bunge linakuja kuziangalia kama zimefuata utaratibu au hazijafuata utaratibu. Lakini pia limezungumzwa jambo hapa la vijana kuwa wanaminywa katika ajira. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Attorney General, ndugu wabunge wenzangu, jambo la ajira limekuwa ni kilio kikubwa cha muda mrefu. Kama sisi wabunge hatutokisimamia hiki katika ile dhana ambayo rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka vijana wapate ajira, sio tu katika zile ajira zilizo rasmi za matangazo serikalini, lakini pia katika mazingira wanaoishi. Hatutoweza kufanikiwa kama jambo hili halitoangaliwa vizuri. Lakini nashukuru serikali imesema jambo hili nalichukua na kwenda kulifanyia kazi ili liweze kuwa jambo ambalo linakwenda kutatua kero hizo. Lakini hili liende sanjari na lile jambo la ile sheria ya filamu ambayo nayo imelalamikiwa sana na wajumbe wengi wameipazia sauti ili kuweza kuweka sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, iko sheria nyingine ambayo imeonekana kwamba ni inaweza ikasababisha shughuli za kihalmashauri zisifanyike vizuri. Hiyo sheria inatambulika kama sheria ya kukusanya ushuru, ambayo sisi kwenye taarifa yetu tulionyesha ile taarifa ya Same, lakini ndugu au msomi Tadayo akaelezea juu ya pia taarifa nyingine inayofanana na hiyo ya kule Mwanga. Mheshimiwa Spika, niombe serikali iliangalie jambo hili vizuri. Tukifanya mchezo, halmashauri zetu zitakosa vyanzo vya mapato, na kwa kukosa mapato huko kutapelekea shughuli zetu baadhi yao zikwame. Sisi leo ndani ya Chalinze kwa mfano, moja ya chanzo chetu kikubwa ni mapato yanayotokana na kokoto. Kama ukitunga sheria ukasahau chanzo hiki cha mapato, Maanake ni kwamba halmashauri ya Chalinze itaingia katika mgogoro mkubwa sana. Jambo la kufundisha wataalamu wetu ili wawe waandishi wazuri, ili ni jambo ambalo lazima lipangiwe mkakati ili liwe jambo endelevu, lakini liweze kusaidia halmashauri zetu kuweka mikakati vizuri na waandishi wetu waweze kuwa wamejengewa weledi ulio mzuri. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa jambo jingine hapa la watunzi au waandishi wa sheria kutozingatia misingi ya katiba. Mheshimiwa Spika, katika jambo lililo muhimu ambalo sisi pamoja na wewe Spika wetu tuliliahidi mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ulinzi wa katiba yetu. Bila kulinda katiba, sisi ambao ndio watunzi wa sheria hizo tutakuwa ndio kituko na kichekesho cha kwanza katika nchi hii. Tusikubali bunge lako ligeuzwe kuwa sehemu ya kuponda na kuvunja katiba hiyo. Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na hilo pia kuendelea kukumbushana wabunge wenzangu ambao pia ni madiwani kwamba tusiache mambo yakaendelea kule kwenye halmashauri zetu bila sisi kushirikishwa. Maana yako mambo mengine haya tunaweza kuyamaliza kule majimboni kwetu au kwenye maeneo yetu kwa sisi kufuatilizia mara kwa mara. Kitendo cha sisi kukaa huku bungeni kisiwe kisingizio cha kupitishwa kwa mambo ndani ya halmashauri zetu bila kushirikishwa. Lakini pamoja na hilo pia nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa maelekezo yako uliyoyatoa na hadithi uliyotupa hapa ya kweli juu ya wale vijana ambao wamejiajiri wenyewe na tabu wanaoipata. Kwangu mimi ili sio tu kwamba ni maelekezo labda kwa kamati au kwa serikali, lakini pia kwetu sisi sote kama wabunge tujaribu kusimamia sheria hizi ili kutatua kero hizi ambazo zinakwenda kukabili vijana wenzetu. Mheshimiwa Spika, jambo la Lumbesa limezungumzwa hapa. Ili jambo nadhani kwa yale maeneo au halmashauri ambazo zina sheria hizi, hebu tuziangalie tena vizuri ili tuweze kuweka mambo yetu vizuri. Lakini mwisho katika michango hii nizungumzie mchango mzuri uliochangiwa na mbunge ndugu Neema Lugangira juu ya asasi za kiserikali na zile ambazo zinafanya kazi katika jamii yetu. Mheshimiwa Spika, kamati imesikia juu ya matatizo makubwa yaliyopo katika kanuni hizi zinazokabili NGOs na CSOs. Kwangu mimi Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mamlaka ya kuita kanuni hizi unayo wewe na kamati yako imeendelea kufanya kazi kwa maagizo yako, Mheshimiwa Spika, tukuombe kupitia kanuni yako, kupitia katiba inayokupa nguvu wewe, uielekeze serikali ituletee kanuni hizo, na sisi kama kamati tuko tayari kwa ajili ya kuziangalia ili NGOs, CSOs na asasi nyinginezo ziende kufanya kazi katika utaratibu tuliokubaliana. Lakini pamoja na hilo pia niwaambie tu ndugu zangu wa NGO na CSOs kwamba kuja kwa kanuni hizo sio kwamba tunapata tiketi ya uvunjifu wa kanuni, hapana. Kamati itaangalia vizuri na kujiridhisha juu ya yale ambayo yanalalamikiwa, na baada ya kujiridhisha mapendekezo yetu yatakuja hapa katika bunge ili bunge nyinyi muweze kuamua katika haya. Mheshimiwa Spika, umeniambia kwamba unanipa dakika 20, lakini dakika 20 katika maana ya kufunga hoja kwangu mimi ni nyingi sana. Ningependa kutumia nafasi hii ya mwisho kwanza kumshukuru kabisa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya, kazi ambayo kwa hakika inaigwa katika dunia nzima. Tumeshuhudia ndani ya siku zake 100 kupitia hotuba ya Waziri Mkuu aliyoisema jana pale Dar es Salaam, akieleza kwamba Mama Samia amekwisha fanya na kuendelea kukamilisha miradi zaidi ya 73 ambayo inafanywa kwa fedha za ndani na nyingine toka katika fedha za wahisani ambayo inaendelea. Lakini pamoja na hilo pia tumeshuhudia Mama Samia katika akitimiza kwa vitendo nia yake nzuri ya kuhakikisha kwamba mazingira mazuri ya biashara yanaendelea kuimarika katika nchi yetu. Amefanya vikao zaidi ya viwili akishirikiana na Waziri Mkuu na makamu wetu wa rais na mawaziri wetu, na tumeshuhudia nia yao nzuri ikianza kwa vitendo. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hakika ameanza vizuri sana kazi yake ya kutimiza ndoto za Watanzania. Sisi kama kamati ya sheria ndogo au sisi kama wabunge Tunaendelea kumuunga mkono na niwaombe wabunge wenzangu tuendelee kumuunga mkono mama yetu akitimiza nia nzuri ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu wake, nishukuru pia familia yangu. Katika kipindi cha miezi miwili mitatu ambayo tumekaa bungeni hapa, Mheshimiwa Spika, tumekuwa mbali na familia, lakini wanangu wamekuwa wananipigia simu wakinishukuru, wakinipa moyo na kunifariji. Mke wangu amekuwa anafanya hivyo na kwangu mimi imekuwa ni faraja kubwa sana hii. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, leo asubuhi umewatambulisha rafiki zangu wawili. Nisingependa jambo hili lichukue muda sana, lakini kwa upekee Mheshimiwa Spika ni uniruhusu nifanye hivyo. Amekuja rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Azizi. Azizi kwa taaluma yake yeye ni kinyozi. Ni mtu ambaye unaweza kumuona ni mtu mdogo sana. Lakini Azizi ndio ambaye anafanya mimi na wenzangu wengine tunapendeza na kuonekana hivi tulivyo. Amekuja hapa, nimemwalika na ni mgeni wangu. Nataka mjue ndugu zangu wabunge wenzangu kwamba kuna umuhimu wa kwamba chemba hii kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika ikawa chemba ya kila mtu. Sio tualike tu wale wapiga kura wetu, wakatibu, wenye viti, madiwani, hapana, na watu wengine ambao wanafanya maisha yetu yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na hilo pia yupo rafiki yangu Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi amekuwa ananisaidia sana Mheshimiwa Spika. Mimi kama alivyozungumza mama yangu Waziri Jenista Mhagama, mimi bado nasoma pia. Niko UDOM hapo nasoma, na ile ndoto ya mama Jenista Mhagama huenda siku moja ikawa kweli na mimi nikawa dokta. Nakushukuru na naamini kabisa maneno yako hayawezi kuanguka. Amekuwa ni msaada mkubwa sana Dr. Mwinyi, akinisaidia kuhakikisha kwamba na mimi natimiza ndoto za kuwa dokta siku moja, lakini kuwa katika jamii ya vijana ambao ni wasomi. Mwisho kabisa, maana siasa tuna mwisho kabisa, tuna mwisho kwa umuhimu wake. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, niendelee kukushukuru wewe kwa kunipa ruksa hii. Umenipa nafasi kubwa ya kuhudumia katika kamati hii, na mimi binafsi yangu namshukuru tena mwenyekiti wangu Dr. Rweikiza kwa nafasi kubwa alionipa ya kuja kusoma mbele yako, lakini pia ruksa hii inatupa nafasi na sisi ya kutokuwa na uoga tunaposimama mbele yako Mheshimiwa Spika. Maana hapa panatisha. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kipekee kabisa nikushukuru wewe pamoja na wabunge wenzangu, tuendelee kupeana ushirikiano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.